Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala, akasema Allahu ahaqu an yustahya minhu minan nas, Allah anastahili zaidi kuonewa haya kuliko watu. Manake mtu anatakana akivua nguo zake basi kwa kuna haja ya kuvua nguo zake, ikimalizika haja ajistiri, asikae uchi. Nafahamu, ajistiri asikae uchi, kwa sababu ni jambo ambalo lilokuwa si la sawa. Na unakaa uchi kwa sababu gani? Yani sababu gani nakupelekea ukae uchi ovyo ovyo? Isipokuwa shetani ndo anataka kuchezea. Na baadhi ya wanachuoni wanasema shetani watu wanawachezea, na hususan wanawake, kwamba mtu anaweza kaa akaweka kioo mbele yake kisha anajiangalia maungo yake, ah, mimi nimeumbwa bana, atakayenewa mimi asaka faidi, sijui umefahamu? Au mwanamume naye akajiangalia katika kioo maumbile yake, yani akakaa kama alivyozaliwa. Sema jambo hili shetani ndio ambaye alikuwa amempelekea mtu kuweza kulifanya. Na mara nyingi mtu akiwa anafanya mambo hayo, maana yake nini? Maana yake kwamba shetani kumwingia mtu huyo ni wapesi zaidi, kwa sababu hiyo inaitwa inkibabu fi shahwa, inaitwa inkibabu fi shahwa. Maana yake hiyo inaitwa ni mtu kuzama katika kuendekeza yale matamanio yake, ndio mpaka inafikia pahala anaondosha nguo zake akisha anajiweka katika kioo anajiangalia. Na ni katika njia za shetani za kumwingia mwanadamu. Wengine unaweza kuwakuta kwamba watu wa dini kadha na vitu kama hivyo, lakini wanapofanya tasahuli katika upande huu ndio viumbe wanakuwa wanafanya nini? Wanawaingia. Na hizi ni njia tatu: alkhawfu shadid, alfazau shadid, alinkibabu fi shawa. Asema alkhawfu shadid, alghaflatu, alghaflatu shadida, akisha ndio alinkibabu fi shawa. Hizi ni njia tatu ambazo shetani anazitumilia katika kumwingia mtu na kumtawala mtu. Ameweka namba moja, rawahu ashabu sunan. Hadithi hiyo amesimulia ashabu sunan illa an-Nasai, isipokuwa al-Imam an-Nasai. Fa fil ishra, yeye amesimulia katika ishra katika juzuu ya kwanza ukurasa 76. Warawiyani, na Rawiyani fil musnad, katika musnad katika juzuu ya 27 ukurasa 169 nambari 1 nambari 2. Vile vile katika juzuu ya kwanza ukurasa 171 nambari 2 na juzuu ya pili. Anasema wakadha Ahmad, na vile vile al-Imam Ahmad katika juzuu ya 5 ukurasa wa 3 mpaka wa 4. Wal Baihaqi, na vile vile al-Imam Baihaqi katika juzuu ya kwanza ukurasa 199. Wal lafdhu li Abi Daud, na lafdhi ni ya al-Imam Abi Daud katika juzuu ya pili ukurasa 171. Wasanaduhu hasanun, na mategemezi yake mategemezi yalikuwa mazuri. Wasahahu al-Hakim, na hadithi yake sahihisha al-Imam al-Hakim, wafaqahu Dhahabi, na akamwafiki al-Imam Dhahabi, wa qawahu Ibn Daqiq al-Eid, na akaitia nguvu hadithi hiyo Ibn Daqiq al-Eid fi al-Ilmam, katika kitabu al-Imam katika juzuu ya pili ukurasa 126. Wal hadithu, na hadithi anasema tarjama lahu an-Nasai, ameitolea tafsiri al-Imam Nasai bi nadhrati al-mar'ati ila aurati zawjiha, kwamba mlango unazungumzia kumwangalia mwanamke kuangalia utupu wa mume wake. Wa'allaqahu al-Bukhari fi sahihi, na akaika taaliki juu yake al-Imam Bukhari katika sahihi yake fi babi man ightasala uryanan wahdahu fil khalwa, mlango unazungumzia yule ambaye atakayekoga hali ya kuweko uchi peke yake katika sehemu ambayo ya faragha. Waman tasattara, na yule ambaye alikuwa amejistiri, fasitru afdal, na kujistiri ni bora zaidi. Thumma saqa, kisha akatiririsha kaleta haditha Abi Huraira, hadithi Abi Huraira fi ightisali kulli, hadithi ya kukoga. Anasema hadithi ya kukoga anasema ya kukoga kila mmoja min Musa, kutoka kwa Musa wa Ayub na Ayub, kwa maana hao ni mitume, kila mmoja alikoga. Alayhi assalam fil khala'i uryanaini, yani hali ya kuwa kwamba alikoga hali ya kuwa ni watupu, kila mmoja alikoga pweke pweke. Faashara, akaashiria ila anna qawlahu, kwamba kauli yake fil hadithi, katika hadithi Allahu ahqqu an yustahya minhu mahmulun, inachukuliwa ala ma huwa al-afdal, katika kile ambacho kilichokuwa bora zaidi, wa akmal, na kilichokuwa kamilifu zaidi. Walaysa ala dhahirihi almufidu lilwujub, na sio dhahiri yake kwamba inafilisha wajibu. Qala al-Munawi, amesema al-Munawi, waqad hamalahu ash-Shafi'iyya ala an-nadbi, wamechukua hadithi hiyo watu wa Kishafi juu ya kupendezeshwa. Wa mimman wafaqahum, na miongoni mwa wale ambao walikuwa mawafiki wao Ibn Jarir. Fa awwalul khabari fil athar, Habari ya mwanzo ipo katika athar ala nadbi, yani katika kusunishwa, maana katika kitabu Sharh Athari al-Maani. Qala, amesema lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yaghibu anhu shay'un, kwa sababu Allah hapafichikani kwake chochote, min khalqihi, katika viumbe wake, uratu, wale ambao walikuwa wako uchi, au ghairu urat, au wale ambao walikuwa wako uchi, kwa maana wale walikuwa wako watupu na wale ambao walikuwa wako utupu, hapafichikani chochote, kwa sababu ameomba nani? Yeye ndo aliwaumba ati. Sisi tumefahamu viumbe wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo hakuna kinachofichikana. Wadhakara al-Hafidh, na akataja al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fathi, nahwa, mfano hadithi kama hiyo. Faraji'u in shita, irejee ukitaka katika juzuu ya kwanza kurasa 307. Adabu ya 10, tawadhu al-junubi qabla an-nawm, kutia udhu mwenye janaba kabla kulala. Wala yanamani junubaini illa idha tawaddaa, asema wala hawalali wale wenye janaba, manake wala yanamani, wala silale junubaini, hali ya kuwa wenye janaba, illa idha tawaddaa, isipokuwa atakapotia udhu. Wa fihi ahadithun, na ndani yake kuna hadithi nyingi sana. Al-awwal, ya mwanzo, asema ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yaakula, anapotaka kula, au yanama, au anapotaka kulala, wa huwa junubun, na hali ya kuwa na janaba, ghasala farjahu, huosha utupu wake, watawaddaa wudhuahu lis-sala, na utia udhu wake kwa ajili ya sala. Kisha anafanya nini mtume? Kisha analala. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari wa Muslim na al-Imam Muslim wa Abu Awana fi sihahihim, wa kharrajnahu, na sisi tukaisimulia hadithi hiyo fi kitabina, katika kitabu chetu sahihi Sunan Abi Daud biraqamin, kwa nambari 218. Athani, ya pili, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Umara qala, hakika ya Umar qala, amesema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayanamu ahduna, analala mmoja wetu, wa huwa junubun, hali yako yeye ana janaba. Qala naam, akamwambia ndiyo, idha tawaddaa, atakapotia udhu. Fi riwayati, katika riwaya nyingine imekuja tawadda, tia udhu, waghsil dhakaraka, na kosha utupu wako, thumma nam, kisha lala. Fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja nam, naam ndiyo, liyatawadda, na tie udhu, thumma liyanam, kisha alale, hatta yaghtasila idha shaa, mpaka atakapogoga pale atakapotaka. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja naam ndiyo, watawadda inshaa, atatia udhu akitaka. Manake huo udhu wenyewe sio lazima, kama ambavyo atakapokuja kuelezea, yani kwa maana ikiwa labda umechoka na uzuri wake kwamba umesoma dua kabisa, yani umesoma zile dua za kulala kabisa, yani za kujipulizia zile umesoma, kisha baadaye kama mmefanya tendo la ndoa basi mtafanya, kisha baadaye ikiwa mmechoka mtaweza kwenda kutia udhu, basi naruhusika kulala, lakini kwamba ilikuwa aula ni kufanya nini? Kutia udhu. Na ulalaji mtu alale vipi akisha kufanya tendo la ndoa? Twende mbele kwanza. Athalithu, ya tatu, an Ammar ibn Yasir, kutoka kwa Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema thalathatun, watu wa namna tatu, la tuqarribuhumul malaika, sema la taqrubuhumul malaika, somo hivyo, yani malaika hawakurubii watu hao. Kwanza jifatul kuffar, mzoga wa kafiri, walmutadhammikhu, na yule ambaye almutadhammikhu bil khaluq, yule ambaye mwenye kujitia manukato, mwenye kujitia nini manukato. Waljunubu, na mwenye janaba, illa yatawaddaa, isipokuwa atakapotia udhu. Nambari moja kwanza anasema akhrajahu thalatha fi sihahi, wamesimulia watatu katika sahihi zao, wa Ibn Asakir, na vile vile Ibn Asakir. Na Ibn Asakir vile vile amefanya nini? Amesimulia katika juzuu ya 13 na nambari kurasa 223 nambari 2. Wa riwayatu thania, na riwaya ya pili li Abi Daudi, Abi Daud.
Bisanadin sahihi, kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi, kama bayantuhu, kama alivyobainisha fi sahihi Abi Daud, katika sahihi Abi Daud, biraqamin, kwa nambari 217. Wa riwayatu thalitha li Muslim, na riwaya tatu Imam Muslim, wa Abu Awana na Abu Awana, wal Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya kwanza kurasa 210, wal akhira li Ibn Khuzaima, na ya mwisho ni Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, kwa maana Ibn Khuzaima katika sahihi Ibn Khuzaima na Ibn Hibban katika sahihi zao, kama fi talkhis, kama ilivyokuja katika talkhis katika juzuu ya pili kurasa 156. Wa hiya tadullu, nayo riwaya hiyo inajulisha ala adami wujubi hadha alwudhu'i, juu ya kukosekana wajibu wa udhu, wa huwa madhhabu jumhuri ulama, nao ndio madhehebu ya wengi katika wanachuoni. Wasayati lihadha ziada, na itakuja kwa ajili ya ziada hii bayanu fil mas'alati talia, ubainifu katika mas'ala ifuatayo. Wa idha kana kadhalika, basi ikiwa jambo liko katika hali kama hilo, fabi aula alla yajibu hadha alwudhu, basi lilikuwa bora zaidi ni kutokuwajibika udhu ala ghairi junub, kwa mtu ambaye alikuwa sio mwenye janaba. Fatanabbah, basi zinduka katika jambo hili. Nambari mbili asema ai almukthir talatukha bil khaluq, yule ambaye mwenye kukithirisha kujipaka manukato ambayo anaitwa khaluq, wa huwa bifathi almu'jama, naye anasoma kwa fathu almu'jama alkhaluq ambayo ilikuwa mitoa kidoto. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir, wa huwa tibun ma'rufun, nayo ni manukato ambayo ilikuwa maarufu, murakkabu min az-za'farani, yalikuwa imepandikizwa ndani yake zaafarani, wa ghairi, na aina nyinginezo, min anwa'i tib, katika aina za manukato. Wa inma naha anhu li'annahu min tibi an-nisa, na kwa hakika Mtume swalla sallam amekataza jambo hilo, au wa inma nuhiya anhu, kwa hakika pamekatazwa, isomwe hivyo kwa sababu kuna vidoto viwili chini. Wa inma nuhiya anhu, kwa hakika limekatazwa jambo hilo, li'annahu min tibi an-nisa, kwa sababu wanasema ni katika manukato ya wanawake. Wanawake ndio manukato yao. Manukato akiwa yanatoa harufu, basi yale mara nyingi wanakuwa wanojipaka nayo ni wanaume, na manukato ambayo yakiwa hayatoi harufu yanakuwa manukato hayo ni ya wanawake ya kutokea nje, lakini ndani wanakuwa wanawake na wao wanarusika kujipaka manukato yale ambayo yalikuwa yanaambiwa ni ya wanaume, kwa sababu ile harufu inatakana mke mume isikie, kwa maana mke anatakana kwamba pewe mafunzo yalikuwa mazuri kabisa ya kujipamba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wake, udi na vitu vinginevyo kama hivyo. Na hivyo vitu vinatakana kwamba vikuwepo katika nyumba mara kwa mara, yaani vikuwepo mara nyingi sana. Baadhi ya watu sijui tuseme ni mafunzo au vipi, siku za mwanzo za harusi ndio inaonekana kwamba nyumba inanukia udi kadha nini vitu kama hivyo, lakini ukipita mwezi wa kwanza wa pili hamna tena hivyo vitu, hakuna kunukia. Sijui tumefahamu? Yaani watu wanaishi kama katika hali ya kawaida. La, au bwana harusi inawezekana siku za mwanzo mbili tatu mwezi ule ananukia na vitu kama hivyo, lakini baada ya kumalizika siku 10 zile hanukii. La, si jambo la sawa, bali mtu anatakana akipata vijipesa anunue manukato, akitoka manake atoke vizuri. Yaani siku zote mtu anasema umeoa jana ni kumbe umeoa zama zishapita. Sijui umefahamu? Zama zishapita. Ndoa ndivyo unavyotakana iwe. Sijui umefahamu? Ndivyo ambavyo unavyotakana iwe. Kwa hiyo wanaume manake manukato wapeleke nyumbani wanunue, wawe wanatiliwa katika nguo zao. Kisha namba 3 anasema hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Akhrajahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi fi sunanihi, katika sunani yake juzuu ya kwanza kurasa 193 mpaka 192 mpaka 193, min tariqaini, kupitia njia mbili. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad wa Tahawi wal Baihaqi, min ahadihima, moja katika njia mbili hizo amesimulia. Wasahahu Tirmidhi, na akaisahisha hadithi ya Imam Tirmidhi wa ghairuhu, na wengineo. Wa fihi nadharun, na ndani yake kuna mtazamo. Bayantuhu fi kitabi, nimebainisha mimi katika kitabu changu Dhaifi Sunan Abi Daud biraqami, kwa nambari ya hadithi 29. Lakini almatna tariq alula, lakini matni ya njia ya mwanzo, wa huwa hadha, nayo ni hii, lahu shahidani, na ushahidi mwili. Auradahuma al-Haythami, ameuleta huo al-Imam al-Haythami, yani amezileta hizo shahidi mbili al-Imam al-Haythami fi Majma' Zawaid, katika Majma' Zawaid katika juzuu ya 5 kurasa 156. Walihadha hasantuhu, Na kwa ajili hiyo mimi ndo hadithi nikaifanya daraja yake kuwa ni hasan. Wa ahaduhuma inda at-Tabarani, na moja katika hiyo ushahidi ipo katika ushahidi mmoja katika hiyo miwili ipo katika masimulizi ya Tabarani fil Kabir katika juzuu ya 3 kurasa 143 nambari 2 min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Abdullah Ibn Abbas. Hukumu hadha alwudhu, hukumu ya udhu. Walaysa dhalika ala alwujub, na sio huo udhu kwamba upo katika wajibu. Wa innama lilistihbab almuakkad, na kwa hakika si vinginevyo isipokuwa ni kwa ajili ya pendekezo lenye kutiliwa mkazo. Yani wewe ushafanya tendo la jimai, unajisikia tabu, basi usijilazimishe. Yani mtu akifanya tendo la jimai, labda viungo tayari vimechoka na vitu kama hivyo, anatakana kwamba afanye nini? Ajinyoshe, alale. Na wanachuoni wanapendezesha kwamba mtu akilala alale chali, yani alale chali kwa maana viungo vyote visijikunje sehemu, kwa maana ile damu ipate kufanya nini? Kurejea katika kila kiungo katika sehemu yake, na kila kilichokuwa kime nini, wakati kwamba mtu alipofanya tendo la ndoa jirejeshe, maana yake kila kitu kijirejeshe katika upande wake. Na mtu alale usingizi kabisa, alale usingizi, usingizi umchukue kabisa, yani apumzike kabisa, ili akiamka anarudi katika hali ya kuwa ile nguvu yake inarudi upya. Na baadhi ya watu wao wakishafanya tendo tu ananyanyuka hapo hapo anaenda na pirika zake. Hii ni hatari. Hii ni nini? Hii ni hatari. Sijui umefahamu? Hii ni hatari. Kama unapirika basi bora usifanye kwanza, nenda katika pirika zako. Sio kwamba umefanya ushamaliza, fanya haraka haraka, mimi nataka niwahi bwana. Hii ni hatari. Mwisho wa siku mtu anajiona kwamba ule uwezo wa kufanya ile tendo haupo. Kwa nini? Kwa sababu hakupata mapumziko. Kwa hiyo nguvu inakuwa inaathirika, kuathirika, kuathirika. Kwa hiyo mtu anatakana akishakufanya apumzike kwanza, tulizane. Akishakutulizana ndiyo sasa kiwiliwili kina resti na kinajirejesha katika uhalisia wake. Sasa ikiwa wewe una kawaida ya kusema kushafanya kisha unaenda na pirika, unaenda pirika, jambo baya sana, litakuathiri sana, sio jambo la sawa. Sasa lala, kisha kulala wewe utaamka. Sasa ikiwa sasa je, hapo naomba ukatie udhu vipi? Ukiamua kwenda kutia udhu, tunataka udhu kisha tujinyosha. Lakini ukiona kwamba bora nipumzike kwanza, pumzika. Yote hayo yameruhusiwa. Li hadithi Umar, kwa hadithi ya Umar annahu sa'ala Rasulullah, kwamba yeye alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, je, anarusika kulala mmoja wetu na aliyekuwa yeye ana janaba? Faqala na'am, akamwambia ndiyo, anarusika kulala hali ya kuwa ana janaba. Lakini akampa ziada, akamwambia wayatawadhau inshaa, na atatia udhu akifanya nini? Akitaka. Hadithi rawahu Ibn Hibban fi sahihi, hadithi amesimulia Ibn Hibban katika sahihi yake katika nambari ya hadithi 232 mawarid an sheikhihi Ibn Khuzaima, kutoka kwa shekhe wake Ibn Khuzaima. Kwa hiyo Ibn Khuzaima ni shekhe wa Ibn Hibban. Wa ila sahihi, na kwenda katika sahihi yake, azahu al-Hafidh, akaitia nguvu al-Imam al-Hafidh fi talkhis, katika talkhis, kama taqaddama qariban, kama ambavyo shukutangulia hivi karibu. Thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Imam al-Hafidh wa awsalahu, na akaiunganisha fi sahihaini, katika sahihi mbili, duna qawlihi inshaa, pasi na kauli yake inshaa, akipenda. Qultu, anasema mimi nimesema, bal huwa fi sahihi Muslim aidan, bali hadithi hiyo ipo katika sahihi Muslim vile vile, bihadhi ziada, kwa ziada hii, kama sabaka takhriju anifan, kama ambavyo shakutangulia hivi punde katika sahifa ya 74. Wa hiya dalilun, nayo ni dalili sarihun, iliyokuwa wazi wazi, ala adami wujui alwudhu'i, juu ya kukosekana wajibu wa udhu kabla naumi, kabla ya nini? Kabla kulala, ala junubi, kwa mwenye janaba, khilafan lidhahiria, kinyume na madhehebu ya Dhahiria. Wao wamekwenda wakasema kwamba ni wajibu. Madhehebu ya Dhahiria, Ibn Hazmi adh-Dhahiri, wao wakasema kwamba ni wajibu mtu akishafanya tendo la ndoa kabla kulala basi atie udhu. Wayuayiduhu hadithu Aisha, na inatiliwa nguvu hiyo na hadithi ya Aisha, qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yanamu, akilala, wa huwa junubun, na hali ya kuwa ana janaba, min ghairi an yamussa almaa, pasi na kuyagusa maji, pasi na kuyagusa maji, maana yake pasi na kukoga, pasi na kutia udhu.
Yaqumu baada dhalika, anasimama baada hapo, hata yakuma baada dhalika, mpaka anasimama baada hapo, fayaghtasil, basi hukoga. Yani akishakuamka yeye kutoka huko usingizini ndo anaenda kufanya nini? Anaenda kukoga. Kwa hiyo pia hadithi hii inajulisha kwamba Mtume pia kashawahi kufanya kulala bila kutia udhu, na hii yote yanaonyesha Mtume sasa kwamba huu udhu ni sunna. Rawahu Ibn Abi Shayba, amesimulia Ibn Abi Shayba katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 45 namba 1. Wa ashabu sunan, na vile vile amesimulia ashabu sunan, wamesimulia ila Nasai, isipokuwa al-Imam Nasai. Wa fil ishrati nisa, basi katika ishratu nisa amesimulia katika sahifa ya nambari 79 mpaka 80. Wa Tahawi wa Tayalisi wa Ahmad wal Baghawi fi hadithi Ali ibn Ja'd, katika hadithi kitabu Ali, hadithi Ali ibn Ja'd katika juzuu ya 9 sahifa ya 85 mara moja, na vile vile juzuu ya 11 kurasa 114 nambari 2. Wa Abu Ya'la fi musnadihi, na Abu Ya'la katika musnadi yake katika juzuu ya pili ukurasa 224. Wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam Baihaqi, wal Hakim, na vile vile al-Imam Hakim. Wasahaha, unakasaisha, wa huwa kama qala, nayo imekuwa kama ambavyo walivyosema wawili hao al-Imamu al-Baihaqi na al-Imamu al-Hakim. Anasema wa huwa kama qala, nayo kama alivyosema yule hao, kama bayantu, kama alivyoshabainisha fi sahihi Abi Daud, katika sahihi Abi Daud nambari ya hadithi 200 birakmi, kwa nambari ya hadithi 223. Warawahu Afifu ad-Din, na akisimulia Afifu ad-Din Abu Maali fi 60 hadithan, katika kitabu kinachoitwa 60 hadithan biraqmi nambari 6 bilafdhi, kwa lafdhi iliyokuja fa idha stayqadha min akhir al-layli, basi anapoamka kutoka mwisho usiku, fa in kana lahu fi ahlihi haja awadahum, ikiwa kwamba kwake yeye kuna haja kwa mke wake, haja yote ile, awadahum, warejea, thumma iktasala, kisha ufanini, kisha ndiyo ufanini hukoga. Kwa maana ikiwa kuna haja yote ukoga, yani warejea kisha hukoga. Wa fi sanadihi, na katika sanadi yake Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, kuna Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Warawa Ibn Abi Shayba bisanadin hasan, na akasimulia Ibn Abi Shayba kwa sanadi iliyokuwa nzuri, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas qala, amesema idha jamaa ar-rajulu, atakapofanya jimai mwanamme, thumma arada yauda, kisha akakusudia kurejea, fala basa an yuakhira alghusla, hakuna ubaya kuchelewesha nini josho, hakuna ubaya kuchelewesha lile josho. Kwa maana alilala yeye akisha kaamka ile kiwiliwili kikasharudi kiko na afya iliyokuwa nzuri, akakusudia kufanya tena tendo la ndoa kabla kuondoka katika ule uwanja, basi anaruhusika kufanya hivyo, kurejea tena. Sisi tumefahamu. Sasa ikiwa amerejea lakini mwanamke hawezi, basi inatakana kwamba avumilie tena, yani huyo mwanamme atafanya mambo mengine mpaka afike pahala kwamba amemaliza yale matamanio yake. Au mwanamke ndio ambaye anataka tena, mwanamme hawezi, na ni jambo ambalo linakuwa linatia huzuni sana. Mwanamme anatakana awe anaweza kuliko mwanamke, sijui umefahamu. Sasa mwanamme atamkidhia matamanio kwa njia nyingine mpaka yale matamanio yatulizane kwa yule mwanamke. Wa Saidi wa an Said ibn Musayyab, na kutoka Said ibn Musayyab qala, amesema insha aljunub nama qabla an yatawadda, akitaka mwenye janaba atalala kabla kutia udhu. Wa sanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Wa huwa madhhabu jumhur, nayo ndo madhhabu ya jumhur ulama. Tunarejea kurasa nambari 75. Wa fi riwayati anha, na katika riwaya kutoka kwake, kana yabitu junuban, alikuwa akilala hali yakuwa na janaba, fayatihi Bilal, Bilal akimjia Mtume sallam, fayuadhinuhu bisala, akimwadhinia kwa ajili ya sala, fayaqumu, basi usimama, fayaghtasil, hukoga Mtume sallam, faandhuru ila tahadduri alma'i min ra'si, basi nilikuwa nikiangalia kule kumiminika kwa maji kutoka katika kichwa chake, kwa maana akishakoga Mtume bado maji yalikuwa yanamiminika. Thumma yakhruju, kisha akitoka, fa asma sautahu, nikisikia sauti yake.
Fi salati alfajri, katika swala alfajiri. Thumma yadhillu saiman, kisha mtume alikuwa akidumu aliyakuwa amefunga. Sijui umefahamu. Qala Mutarrif, amesema Mutarrif, faqultu li Amir, mimi nikasema kwa Amir, fi Ramadhan, kwamba akidumu alikuwa amefunga katika mwezi wa Ramadhan. Qala naam, kamwambia ndiyo, katika mwezi wa Ramadhan, sawaun Ramadhan au ghairihi, sawa katika mwezi wa Ramadhan au katika miezi mingine. Inawezekana ikawa amefunga funga sunna. Nini maana yake? Inawezekana ikawa mjaelewa. Maana yake mtume amefanya jimai, amefanya tendo la ndoa, akalala hali ya kuwa ana janaba, anakuja Bilali anamwadhinia kuhusiana na swala alfajiri. Mtume anaamka anakwenda kukoga, sijui umefahamu, anakwenda kukoga. Na hili ni jambo ambalo lilokuwa kwamba mtu inawezekana kwa pengine akafanya mambo yake mapema, sijui umefahamu, yaani labda akaswali swala yake mapema, swala zile za witri, kisha akalala, akamwambia mke wake kwamba niamshe ikikaribia, ikisoma adhana tu ile adhana alfajiri niamshe, sijui umefahamu. Kwa hiyo mke akamwamsha time hizo, au akaanza kumwamsha mapema mapema ili usingizi upungue. Kwa hiyo akamwamsha, ikifikia pahala akamwamsha mwanamume akaamka akaenda kukoga, sijui akaenda kukoga, akatoka zake, ima akaswali kabla yake, kisha akaenda zake msikitini. Na baadhi ya misikiti ikiwa inasoma adhana akisha ndio kukoga uwahi, yani sijui umefahamu, uwahi wakati swala alfajiri inatakana ifanye nini? Irefushwe. Naam. Nambari akaweka nambari moja, akasema rawahu Ibn Abi Shaiba, amesimulia Ibn Abi Shaiba katika juzuu ya pili ukurasa 173 nambari 2, min riwayati Sha'bi, kutokana na riwaya ya Sha'bi an Masruqi anha, kutoka Masruq anha, kutoka kwake. Wa sanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sahihi. Wa huwa shahidun qawi, nao ni ushahidi ambao wenye nguvu, lilladhi qablahu, kwa ile hadithi ambayo ilikuja kabla yake. Wakadha rawahu Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad katika juzuu ya 6 kurasa 101 na 254. Wa Abu Ya'la, na vile vile amesimulia Abu Ya'la fi musnadihi, katika musnadi ya Abu Ya'la katika juzuu ya kwanza kurasa 224. Walahu indi tariqun ukhra, na hadithi hiyo kwangu mimi vile vile kuna njia nyingine ambayo hajaileta hapa, lakini kwamba ina njia nyingi hadithi hiyo. Kwa leo tufikeni hapo, tutakuja kuondokea atayammum aljunubi badal alwudhu, kutayammum kwa mwenye janaba badala ya udhu. Yaani wewe unaona maji haya kuagusa sasa hivi shida, simefahamu, au yamekosekana maji, ukasema wacha upige kuta zile za chumbani, pap, pap, pap. Shokala. Vipi? Sijui umefahamu vipi jambo hilo? Ndiyo jambo ambalo tutakuja kuliangalia katika darasa itakayokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Kila jambo Uislamu hujaacha jambo, Uislamu hujaacha jambo. Mzee Feruzi leo hajaja, Mzee Muhammad pia hajaja, wameambizana. Mzee Omar swali, una swali. Mzee Ali swali, Mzee Ali tena swali. Naam. Swali zuri. Yaani anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha walipokuwa wanakoga chooni walikuwa wanafanya nini? Wanazungumza. Aisha na Mtume alikuwa anazungumza. Aisha alikuwa akimwambia dali dali, niachie maji, niachie mimi, nibakishie, nibakishie. Sasa na kule kuna hadithi watu wawili watakapokuwa wamekwenda chooni, vyoo vinakuwa vinatofautiana. Kuna vyoo vya kukoga na kuna vyoo ambavyo vilikuwa sio vya kukoga, vya kukidhi haja. Unapokwenda chooni, katika choo cha kukidhi haja, hili jambo haitakikani kwamba mtu kuzungumza, sijui umefahamu, kwa sababu jambo hilo Allah anachukia. Jambo hilo Allah anafanya nini? Anachukia. Yaani ukienda choo cha kukidhi haja haifai kuzungumza, lakini kwamba upo na mke wako unakoga, bila shaka mtu akienda haja aendi na mke wake hata, sijui umefahamu. Akienda haja anakwenda yeye mwanamume peke yake au anakwenda mwanamume peke yake, ila kuwe kuna dharura. Dharura ipi? Mmoja katika hao wawili ni mgonjwa, sijui umefahamu. Ikiwa ni mgonjwa, ima mume au mke, na maana mume atamsaidia mke wake kumpeleka wapi? Kumpeleka chooni, au mke atamsaidia mume wake kumpeleka chooni, ikiwa kwamba kuna dharura hiyo, sijui umefahamu.
Kuna dharura hiyo. Sasa ni katika masala ambayo katika hali ya kawaida haifai kwenda chooni akesha ikawa kwamba anazungumza. Na ikitokezea hali hiyo ipi ya kuwa mmoja katika hao wagonjwa, je, itafaa kuzungumza? Ikiitia haja ya kuzungumza atazungumza. Sijui umefahamu. Mguu umeweka pabaya huo, hebu urejeshe hivi kidogo. Sijui umefahamu. Labda ni mgonjwa, urejeshe hivi kidogo, ataurejesha ule mguu. Umefahamu? Kwa maana imetia haja. Lakini ikiwa maana yake hakuna haja hiyo, huyu atafanya nini? Atanyamaza kimya, atamtawazisha akitoka chooni, kisha atafanya nini? Watazungumza.